Wolan. Awolan Saturday Marada. Welcome to Ghetto Gourmet. Kabla hadi tupige shagla last time manze, amsikii tulisahau kuomba. So before anything today, tuombe chakula, si ndio? Amina, amina. I hope mahali uko. Forgive my table manners. Ni Poker. Forgive my table manners. Sikuwa nasikia kukula, imagine, sijui hadi appetite imetoka wapi. Cheki naguzaguza nywele alafu nirudi kula. You get to. Acha niweke nywele nyuma hivyo. Nina mkono alafu nikam nionyeshe kile na dishi. You notice? Nimekuwa nikio again, nakula na hizi mikono hivyo. Acha ninawe. Nimekuwa nikinotice, nimekuwa nikiwaonyesha tu short kwenda chini ya mnionangi jo na si poa, si ndio? So leo nimehakikisha at least mnaniona. Today it's food. Niko na chipo na kakuku hapo 50 75. Nilikuwa nishaanza kuikula kwa vlog, so mwende mcheki vlog kama mcheki vlog. Get ready, get ready na mkono eka kiroma yayo ama tu usikize fiti, cause this is Ghetto Gourmet and it's for everybody. Leo siambii machali wa exit kama last time, so let's get ready, si ndio? Let's get into it. I hope nimefix hizo issues, so we're back and we're better. So leo tunaongelea imposter syndrome, and imposter syndrome ni ile una feel guy, I feel like maybe I'm acting like somebody else, I'm trying to be somebody else. The things I'm getting are not like the things I deserve. You feel like you don't deserve the good things that are happening to you. First things first, hii kitu ni personal, by the way. Hii kitu ni personal. A life wasted does not look wasted from the outside. It looks wasted from the inside. Inakulanga mtu ndani kwa ndani. The same way imposter syndrome haitukuli sisi. We don't feel like you're impersonating anybody. It's an internal thing. It's a mindset thing. Letting people rule your life because you want to please somebody, because you're like, oh my gosh, if I don't do this, I'll feel like sisi si mabeshte. If I don't do this, I won't feel like a good friend. If I don't do this, I won't feel like a good wife. Like, umbwa. Choma relationships. Like, be your true self and everything else will align. Hautafeel ni kama una impersonate anybody. And believe you me, imagine una deserve kwa mahali uko. Kwani ulifika hapo aje? Kimungu mungu. Na kama ni kimungu mungu, even better. It means it's like manna from heaven. Like, it's your una deserve. If anything, kitu yote imetoka from heaven, like, you absolutely deserve. I keep telling myself, mbona sijaweka maji? Acha niweke maji. I keep saying, he who is within me is greater than he who is in the world. So na impersonate nani huyo? If anything, everything else is a reflection of me, of everybody else is a reflection of me. Like, nyinyi wote mko hapo juu na waona. If I die today, everybody else won't exist, because it's a personal thing at the end of the day. Na kile namaanisha. So, he who is within you is greater than he who is in the world. Aminia. Hiyo kenye watu wanaona, kenye una portray huko nje, kile ina sell. Hiyo kitu yenye unadhani una fake. Hiyo kitu yenye unauza wanabuy. Hiyo uoga unauza alafu wanabuy. Run with it. Like, come on. What do you mean at you impersonating? Una impersonate nani? You've never been anybody else. So how can you impersonate anyone else? Una impersonate nani? Una impersonate, maybe you feeling like you're impersonating greatness. Greatness is a thing. And allow yourself to feel it. Literally. Go with it. Wacha ikukunywe kunyu kunyu. Sijasema kiburi, nimesema greatness. Believe in the higher being that you believe in, that that higher being haiwezi kuangusha. Coming again to the point of he who is within me is greater than he who is in the world. Mse mwenye anaweza ni create, anipulizie, anipatie hewa yake ni come to life. Eh? Si nimwaminie tu. That great being that led me to exist and be here today. Why don't I believe in it? If anything else, if I don't believe in myself, if I don't believe I can, why not believe in the greater being that literally created you? If you don't believe in a higher purpose, in a higher being, what do you mean? What do you believe in? Because they say, if you don't believe in anything, you fall for everything. So first things first, umebant, umebant. And remember, we keep saying, hizi ni opinions zangu. What are your opinions? Because the discussion is literally so freaking open. Whenever you're doing things intentionally for the better, for the good, why would you think anything bad would happen? You're giving good. When you're seeking greatness, seeking, if anything, seeking first the kingdom, how can anything else, if you're focused, kitu ingine yote kikam kwa barabara itakuaffect aje and you're a focused bullet, unless ni kitu major. Then you're letting the major things in life affect you, and that is where imposter syndrome is killing you. Una impersonate nani na wewe uko focused? Hakuna mtu una impersonate, you're focused. You're seeking first what you believe in, what you feel like your treasure is, your kingdom, in building your empire. So whose fucking kingdom or whose freaking king or whose freaking world are you creating? Ati ndio sasa useme una impersonate huyo msee. Si una create world yako? Hadi tumbo yangu imeagree, nasikia vile inagrow. Wase hujam sana when things go slowly. Subtlety brings momentum. Gari haianzangi tu jua. Huanza na gear. Niliendanga driving, huanza na gear 1 ama 2, I think. Like, you have hadi train SGR nishaipanda. Huanza pole pole alafu inaenda mbio. Anything. Hadi ndege ni sijaipanda, but soon. Very soon. Everything inaanzanga pole pole. Hauwezi fika hapo. Hadi wewe, si ulianza ukiwa mtoi. So if you feel like there are people who feel like they're impersonating a lesser version of themselves. Truth. Kuna mse ana feel I'm impersonating a poor version of myself. Trust you me. The same way una feel you're impersonating a greater version of yourself or a richer version or a more sophisticated, I'm a more smart, I'm a more people-pleasing person. Kuna mse ana feel I live up to it. Imagine. Kuna mse, kuna wase, they literally change everything about themselves for somebody, for something. Hao ndio tunaweza sema they're going through something. You can't say ati they are not, it's not them, it's them. This person has just completely changed their psychology, their belief to live this kind of life they've chosen. Na impersonate nani na hiyo ni life yake? Wenye wako nje sisi ndo tunamjudge, wewe ndo unamjudge. It's an internal thing. Why is anybody else's misery making you feel like they are impersonating somebody? Come on. But then tushughulike na maisha yetu hapa nje. Mind your own goddamn business. You don't convert into becoming somebody. You don't become, like the example I gave, when somebody chooses to become somebody else, you don't convert to become somebody else. You transform into somebody else. Behavior, talk, everything. You move from a lower mindset to a higher mindset where you believe you deserve all these things you have. It doesn't matter how you got it, but you got it. Wewe unaendanga kuuliza watu pie ilitoka wapi? I know kuna, of course, scientists will prove it. Mathematicians will prove it. Physicists will prove it. But inaingililiana wapi saa hizi? Kile yenye iko kwa meza saa hii ndo tunadishi. And if you're served greatness, usiende kutafuta chafua. Kula mapochopocho, my friend, wacha ikuharibikia utahara mbele. What do you mean you're impersonating? Una impersonate nani na umesaviwa? Yo, you don't convert, una transform. Kama umeamua this is it, this is it.
You don't wishy-washy along the way. By the way. Flexing like a rapper. Hey, big sis in this beach. Hey, yay. Facts dropping like factors. Yay, yay. Pie of yay, yay. Nimeshikashika chakula na sisikii kula saizi. Amani maji. Nitaikula tu midnight. Midnight. Mna watching freestyles za mi? Y'all should, you're missing out. Imagine it. Nikiedit video niliona I have like Dena Kimomero man. We're not even talking about that. When you not convert, you transform. You take up a new identity. It becomes si kitu we hudu, ni kitu wewe huwa. It's not something you do, it's something you are. It's like when someone asks you, it's like when someone asks you, what do you do? Mi nakuanga. Mimi ni mnisa, mi ni msanii. And that's it. I didn't convert into a msanii from mimi ni nakuanga msanii. Iko kwa damu. Niko na matalanta zingine but mimi ni msanii. Weni mi ni msanii, mi ni powerful, mimi ni master manifester, mimi ni mtu wa God. And let me tell you the power of change, of transformation, not conversion. Transformation changed Saul into Paul. Mpaka, this is someone who used to persecute the Christians. Mtu mwenye hadi hakuanga part of the disciples. But umse alitransform akakuwa disciple design yenyewe. Acts 17 verse 6, Acts chapter 17 verse 6 inasema, wase walikuwa nasema, these who have turned the world upside down. Bro, what do you mean? How are you impersonating anybody if that is who you are? It's not something you do, something you are. Yani, Paul mpaka akajulikana, umse aliturn the world upside down juu ya beliefs zake because of who he is. Not alafu kwa hii journey, Si ati sasa juu umefuck up once unasema guy, mimi si Christian, mimi si mnisa, just cause umefutwa job once, mimi siwezi. Ama just cause umepatana na bump on the road once, twice, thrice, a million times, ujadedi. We were in it for until tulale for good. Hakuna kulala. We're in this for good. So it's okay to fuck up and it's okay to start over a million times. It's okay to start over. By the way, amka, start over. So unajua ni nani? Umefail. Amka, start over. Itakuwa step to another something. Hata kama itakuwa failure number 32, itakuwa failure number 31. Utakuwa umelearn kitu. Remember, a wasted life doesn't look wasted on the outside. When una feeling fuck nime waste life yangu, it's a personal thing, my G. It's a personal thing. Najua time inasonga. Na the fact that we si mti, don't get stuck in your failures. Move. You are not a freaking tree. Move. Usifeel ni kama ukianza kutry kuimprove life yako, mabeshte wako watakuwa zile za sasa hiki kina try nini na tunajuanga ni kifailure. But what if it succeeds? So utakaa hapo kama mti.
'Cause mabeshte wako wanashindanga wameongea. Fuck them. Hii kitu ni personal. We move regardless. Si uko na miguu, uko na akili. Akili kwanza inaweza enda places wewe huwezi enda. Manifest, what the hell? Na usidhani watu hawataongea. Waliongelelea Yesu, god damn it. Say hallelujah. And let me tell you something. Out I feel ni kama una waste life if you're moving. You collect lessons. Kama umesoma The Alchemist, I hope you guys read books. You'll never waste your life. It will only give you lessons. Ever. Now enda talk to anybody. Watakupatia tu life experience, waseme na feel ka failure. But ukisikia story yao, wako na experience, ni vile tu hawaja realize. They have not awakened. They haven't awakened to the realization that never a failure, always a lesson. Never a life wasted, always a life saved. Sasa nashinda nikiwaambia hii kitu ni personal. Lazima pia ukuwe intentional now. You have to be intentional with everything that you do. Mostly, mostly you succeed. Lazima ukuwe intentional. Na usisettle. I feel like this generation is like, oh, nitoke shule. Sorry to say, by the way, again, leave your comments kama una jam. Hii generation ni generation ya utoke shule, upate ka job, upate bwana, uzae, uzae, uzae. Ama ukuwe tu umeolewa, nini. Like, mimi nikigrow up nilikuwa najua chase your dreams, motherfucker. Chase your motherfucking dreams, bro. 'Cause guess what? Dreams ni achievable. They keep telling us dreams ni achievable. And rarely, wase wengi who settle. Kuna wase goals zao by the way ni family. By the way kuna wase nikiuliza, wewe ulikuwa unataka nini tangu ukiwa mdogo? Mimi nilikuwa nataka kuolewa, nilikuwa nataka nikuwe, Wengine nilikuwa nataka tu 8 to 5, nilikuwa nataka nikae kwa desk yangu, babe. Nilikuwa tu nataka kuwa corporate body, nikiwa kwa makucha na mawig, mafrumbanya tuzipump nini nini, titties on fleek kama kama kama. Kuna tu tudem tu, kuna tudem tu pia tu wa babas, na hatuwezi judge mse. Kuna tudem pia tu wa bukla, hatuwezi judge mse. And this is not just for girls. Take it as you may. Girls, boys, men, women, members of parliament. Si vibaya kusettle if that's what you want. But imagine dreams do come true. Dreams na zangu zitakuwa za kwanza ku come true. Ghetto tutaiomosha. Ghetto nayo tutaiomosha. Life yangu ndio itakuwa testament that ghetto nayo tunaweza toa mbegu tamu. Dreams za ghetto pia ni dreams, si ndio? Dreams hata tunanukiwa na sewage, plot zetu zina flood. Si unajua tu tumesema subtly. Eh? Subtly but with momentum, si ndio? Na the first time Ghetto Gourmet sijamaliza chakula na ni machipo. Damn. Though mimi mshaniona nikikula chakula hizi matamtamu na kulanga chakula. Hadi nikienda kwa Bena, oneni ile vlog nilifanya Bena by the way. Kuna video nilipost nikiwa kwa Bena. Bena kabla hata saizi ameexpand hiyo base yake. Si ndo tulianza na yeye. By the way, naambianga Bena si ndo tulianza na yeye. Okay. Stories za area. But yeah, nikienda hapo kwa Bena mi napenda kula chafua. By the way, mi hukula chafua daily. Ni vile tu siwezi kula chafua online, nitawachafua roho. Literally. But hii choroma ni tamu, unajua tu nitaimaliza. Hii ngozi ni chakula. Hizi minofu najua tu nikiingia session nirudi hapa. Chakula itanijua. Acha nimeza niwaambie bye. No. Na mimi kuja online nikikaka tu vile nadai. Like nime It is what it is, no. Mi nilikuwa najua msee, nilikuwa na look up to. Alikuwa anakuja amevaa manguo hadi zimeraruka. Na do huo msee ako nazo hadi huwezi amini. Don't judge people by their looks. Kuna watu wakai shida zao huku nje, lakini shida zenyewe zimewakumba ni kumbukumbu. Latolati. Latolati. Nacheka in the middle of the night. Ni mbaya. Kwanga very bad. Mawaru zimenishinda. Rip me out the plastic like I'm feeling brand new. Kitu kaa hiyo. No. Sini wa Loki. Na hiyo ingine ni Freezer. Na hiyo ingine ni Pigia Geoffrey Mosiria. Hatupendi beef, tunapenda beef, tunapenda beef. Siku za mbotote. We check it, bye, good night. Mi ufilm Ghetto Gourmet usiku by the way. Good night. Nimeenda kunawa mkono. Nawapenda. Guy, mkio hey. Bye, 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 bye.